Yes bwana, mambo vipi? Ujambo na karibu kwa mara nyingine tena kuangazia taarifa zetu za kimichezo. Naitwa Andrew Baigeze Nehemia na hii ni Baigeze TV. Usahau kusubscribe, like vile vile na kucomment. Bwana, kama umeshawahi kusikia stori ya Elie Mpanzu Kibisawala mwenye umri wa miaka 22 kutoka pale DRC akiwa ni mchezaji. E bwana, huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao wametajwa sana katika dirisha la usajili kuelekea pale Simba Sports Club, lakini imekuwa ni ngumu kwa AS Vita Club kumwachia mchezaji Mpanzu. Anataka na alikuwa tayari kucheza Msimbazi msimu ujao, lakini klabu bado imekuwa ngumu kumwachia mchezaji aondoke wakati huu. Mkataba wa mchezaji umebaki mwaka mmoja na utamalizika mwishoni mwa msimu ujao wa mwaka 2024-2025. Hivyo kama bado Simba wanahitaji huduma yake kama nafasi ya kumpata hapo, sababu mchezaji yupo tayari. Kama itakuwa ngumu kumpata wakati huo, basi ni iwapo atapewa mkataba mpya kabla ya huu hujamalizika. AS Vita Club wanatambua ubora wa mchezaji, ndio maana wamegoma kufanya biashara na Simba Sports Club wakati huu. Timu yao msimu ujao inahitaji kufanya vizuri ligi ya ndani na michuano ya vilabu vya CAF. Ndiyo maana Elie Mpanzu imekuwa ni ngumu kuondoka ndani ya klabu yao kwa sasa, sababu mchango wake kwenye kikosi cha kwanza ni mkubwa sana, ambapo anaingia katika kikosi cha First 11 katika klabu hiyo ya AS Vita Club. Mnyama kutoa pesa ili kumpata mchezaji haikuwa na shida kabisa, kwa sababu tayari walishatenga fungu maalum kwa ajili ya kupata saini ya mchezaji husika. Shida ni klabu ya AS Vita Club ambao hawapo tayari kumwachia Elie Mpanzu aondoke ndani ya timu yao, hasa katika wakati huu ambapo wanataka kurejea au kurejesha heshima yao kwenye ligi kuu na michuano ya vilabu vya CAF. Simple tunasema kwamba kwa sasa Joshua Mutale, Willy Onana na Kibu Dennis ndio wachezaji pekee ambao wapo ndani ya Simba wenye uwezo wa kucheza maeneo ya pembeni. Fadlu Davids hana chaguo lingine kama anahitaji kutumia watu wenye kasi na ufanisi pembeni, lazima awatumie hao, sababu ndio wapo kwenye kikosi cha Elie Mpanzu. Kama Simba imemkosa kweli, basi msimu ujao wamekosa mchezaji mzuri sana. Ngoja tusubiri tuone kitakachotokea katika msimu ujao au katika dirisha dogo linalokuja kufunguliwa. Andrew Baigeze Nehemia, na hii ni Baigeze TV.